Funga milango ya ustawi. Nani aliye kwenye kipindi kigumu, katika kipindi chake kigumu, alitie jina la Bwana, alitie jina la Bwana, alitie jina la Bwana. Maandiko yanasema milango ikafunguka, ikafunguka. Haleluya! Milango ilipofunguka, Biblia inasema vifungo vikalekezwa, vikalekezwa. Mungu anaposhuka, haijalishi una kifungo kali, lazima kilekezwe. Kamba lazima zilekezwe. Mungu anaposhuka, vifungo vinalekezwa. Maandiko yanasema vifungo vikalekezwa, vikalekezwa, vikalekezwa. Mchana wa leo ni ombi langu kwa Bwana, vifungo vyako vilekezwe, vifungo vyako vilekezwe, mateso yako yakuachie, milango yako ifunguke. Ulipofungwa, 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 uchumi ulikofungwa, mahali popote ulipofichwa, iwe ni kwenye chumba cha ndani, leo Bwana anaposhuka atetemeshe, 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 si kutetemesha tu, avilegeze vifungo, alegeze vifungo vyako, vifungo vyako. Yeye ndiye mvunja mapingo, yeye ndiye mvunja mapingo, yeye ndiye mvunja mapingo. Magereza kuvunja Mungu ni kawaida yake. Tunasoma nini kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12?